Kuivaa Singida Black Stars katika uwanja ambao mechi ya mwisho ulicheza na Singida hapa na mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini ulifanikiwa kuibuka na ushindi. Tuambie leo umejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule ugumu haujirudii tena?
Hapa uwanja wa Amani ni uwanja wa Young Africans Sports Club kwa sababu sometime ya uwanja wetu.
Uwanja wenu huu? Bwana. Wewe mzee wa mashuka unatupanga eh?
Shida Bwigane, sikiliza nikwambie. Hii Yanga katika huu uwanja imeweka historia ya goli 7 kwanza. Na ile timu kutoka Ethiopia. Si unakubali unakataa?
Nakubali.
Uwanja kapigika Simba hapa. Uwanja wa Amani. Kapigika Simba. Unakubali unakataa? Uwanja kapigika Singida mwenyewe huyu ambaye nakutana naye leo. Unakubali unakataa? Uwanja kapigika Dodoma goli 5. Unakubali unakataa? Kwa hiyo sasa nasema kwamba huu ni uwanja wa Young Africans Sports Club. Timu ya wananchi.
Mnatamba nao.
Lazima tutambe nao kwa sababu sisi ndo tunajua kona za uwanja wa Amani ziko vipi. Na ndio maana wengine wanapopewa uwanja wa Amani wanalia.
Akina nani sasa? Singida au?
Kuna watu walipewa uwanja wa utumie walilia sana. Walichezea fainali hapa.
Nishawajua.
Kwa hiyo sasa kwa sababu yani wewe unajifanya wajui lakini kumbe unawajua. Walipewa uwanja walilia sana. Oh, sisi tunataka kwa Mkapa, sisi tunataka nini? Alafu sasa uwanja wenyewe wanaotaka kwa Mkapa, kwa Yanga hawauwezi.
Kwa hiyo huo nao ni uwanja wa Mkapa, nao ni wenu.
Yaani ujue sometime unaweza si uwanja wa serikali ule. Yanga si serikali. Yanga si ndio timu ya wananchi. Kama sasa mwananchi ndio ule uwanja si wana wananchi. Kwa hiyo maana viwanja vyote vinavyomilikiwa na wananchi ni vya Young Africans Sports Club. Kwa sababu Amani ni uwanja wa serikali.
Kwa hiyo leo hamna Singida ngapi leo?
Leo hamna. Sasa ndugu yangu hapo ndo unichomeshi. Kwa sababu hata ile ya kwanza uliniuliza nikamwambia Simba tunampiga 3.
Na hazikufika.
Zilifika. Moja silikataliwa.
Sasa hazikufika
Zimefika sasa wewe katika lada yangu zinakuwa zimefika, ila moja likakataliwa, liliingia likuingia. Liliingia lakini likakataliwa kwamba sio goli, lakini ni mangapi? Matatu. Kwa hiyo leo Singida bwana, Singida. Singida ananiumiza kichwa.
kutokana na ubora wake.
Ujue Singida yuko bora. Hamna mtu ambaye anabisha. Singida yuko bora na wachezaji wazuri, na kikosi bora na benchi la ufundi bora. Kwa sababu ukiangalia katika benchi la ufundi kuna watu wamepita Yanga pale pale, kwa sababu kuna Tambwe ambaye alikuwa mchezaji wa Yanga African Sports Club. Kwa hiyo nasema kwamba lazima wajipange kusema kwamba anakutana na Yanga. Kwa hiyo lakini kwamba sisi tunasema kwamba Young Africans Sports Club tunasema kwamba tulichokitarajia kwa msimu huu ni kikombe tu, kwamba chochote kinachopita mbele yetu sisi tunafanyaje? Sisi tunakuala. Kwa hiyo tunasema kwamba Singida lakini hata tukimfunga goli 2 zinamtosha. Kwa sababu sisi tunachotaka ni ubingwa.
Sawa, inaweza ikawa okay. Sawa, inawezekana leo ikawa ni mechi ya mwisho kwa baadhi ya wachezaji wa Young Africans, lakini pia kwa baadhi ya wachezaji wa Singida Black Stars. Pengine una neno lipi kwa wale ambao wanaondoka leo au mikataba yao inafikia tamati hii leo?
Hilo swali siwezi kuliongelea kwa sababu hilo swali liko mimi ni mwanachama, mimi sio shabiki.
Wewe si shabiki?
Mimi ni mwanachama. Lakini kuna baadhi ya vitu mimi siwezi kuviongelea kwa sababu vipo chini ya health engineer. Rais ndo anasimamia mikataba yao. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi naweza nikasema kwamba naweza nikaongea kitu lakini engineer yeye ana mpango nacho. Kwa hiyo nasema kwamba haya masuala ya usajili ya kumwacha huyu kumchukua huyu, ili tumwachie tuachie management ya Young Africans Sports Club. Mimi ni mwanachama ambao kwamba kazi yangu ni moja, ni kulipia kadi ya wanachama na kulipia kadi, yani kulipia kadi ya wanachama na kukata kadi ya wanachama.
Mkitoa ubingwa mtakunywa supu? Mkitoa ubingwa wa CRDB mtakunywa supu?
Supu kwetu ni kawaida yetu kwa sababu tulikunywa supu ya ngamia hapa, tumekuja kunywa supu ya ng'ombe. Tunasema kwamba usije ukashangaa tunachinja supu ya tembo. Unaweza ukashangaa kwamba kesho paredi supu ya tembo ikamwagika pale. Kwa hiyo mchuzi wa Simba. Kumbe kwa yani kwa nilivyo dondekezea huku nyuma anasema kwamba supu ya Simba inaweza kawepo kwa kesho.
Kwani Simba analiwa?
Simba mbele ya Yanga naliwa. Ila kwa mwingine alila mbele ya Yanga, Simba naliwa.
Bwana, tukutane baadaye.
Yani ni kitoweo kimoja kizuri sana.
Tukutane baadaye.
Asante nami nashukuru.